Amerudi basi. Kwa hiyo kufahamu tu kwamba matokeo ya hivyo ulivyo ni Mungu amehusika, hilo tu lenyewe linakupa wewe nafasi ya kumwambia Mungu asante hata kwa pumzi ya uhai nilionayo leo, si ndivyo eh? Lakini pia kufahamu kwamba hiki ni dhambi sifanyi na hiki nitafanya kwa sababu sio dhambi, hiyo pia nayo ni neema, kwa sababu mwenzako ambaye anatukana na hana hofu ya dhambi, kama akiacha kutukana kwa sababu kuna mkubwa amekaa hapo, ila sio Mungu. Kama akifanya dhambi yoyote ni kwa sababu, kama asipofanya dhambi yoyote ni kwa sababu mazingira yamekataa, lakini sio kwa sababu ana hofu na Mungu. Kwa hiyo kama wewe kwenye moyo wako kuna kitu unasema hivi, sifanye hiki kwa sababu ya dhambi, tayari wewe una hatua, mtu wa Mungu, umekuwa. Amen. Amen. Yaani ile tu kwamba unakaa unasema hivi, siwezi kufanya hiki mimi, siwezi. Yaani sio kwamba kwa sababu naonekana, hata kama nilikuwa peke yangu, hiki siwezi kufanya. Hicho tu kinatosha kuambia hivi, wewe sio sawa na wale. Amen. Na kama mtu wa Mungu, mpaka hapo ulipo sasa hivi, hakuna vitu unavyoviacha kwa sababu unaogopa kumkosea Mungu. Yaani kila kitu wewe ni sawa tu. Haufanyi kwa sababu tu labda umeshindwa, lakini unatamani kufanya ila huna uwezo. Uogopi dhambi. Wewe bado hujaokoka. Kwa sababu mtu akiokoka, hofu ya Mungu inakaa ndani yake. Na ile hofu ya Mungu haikai kwa sababu kanisani, hata akiwa nje ya kanisa, hofu huwa inabaki. Amen. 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 Kwa hiyo upatapo nafasi kama hivi ya kuja kwenye madhabahu au ya kuja kanisani, uelewe hivi, sio wote ambao wamepata hii neema ya kuja kanisani kama wewe, ingawa wengi walitamani, ila kuja kanisani pia ni ufunuo. Amen. Yaani mpaka umekuja kanisani kuna kitu umefunuliwa. Yaani inafika Jumapili, kwa sababu Jumapili haina tofauti na Jumamosi. Zote ni siku za masaa ngapi yote? 24. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kila saa moja na sekunde ngapi? 60. Kila saa moja na sekunde ngapi? 360. Ila ni dakika ngapi? 60. Si ndio kwa Mungu? Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili hazina rangi tofauti. Zote ni siku, zote zina muonekano sawa. Maana yake ni kwamba kama ukifunikwa macho usione, usisikie chochote, ukawekwa kwenye chumba, ukafichwa huko, baada ya muda ukatolewa, ukaambiwa leo ni lini, hautajua eti kwa sababu kutazama jua. Hautajua kwa kutazama jua, wala hautajua ni siku gani kwa kutazama watu. Kwa sababu gani? Jana na leo hazina tofauti. Tofauti ya jana na leo iko kwako, wewe unazitazamaje? Amen. Amen. Tofauti ya Jumamosi na Jumapili ziko kwenye akili yako wewe, unazitazamaje wewe? Jana nasema leo ni Jumamosi, acha nifanye shughuli zangu mapema ili kesho nikamwabudu Mungu. Mtu wa Mungu, umefunuliwa wewe. Kwa sababu hatuendi kanisani kwa sababu tuko free. Hatuendi kanisani kwa sababu kuna watu tunaenda kuonana nao. Tunaenda kanisani kwa sababu ni moja ya siku ambayo imetengwa maalum na serikali, sio na Mungu, na serikali, kwamba hii tuiache huru ili wanaotaka kupumzika pumzike, wanaotaka kwenda kuabudu wakaabudu, si ndio? Alafu wewe ukachagua kutopumzika ila kuabudu. Si ufunuo huo? Si ufunuo? Kwa sababu kama kuna kanisa tukiwa free, niamini mimi mtu wa Mungu, ukitoka hapo ukipita barabarani, kuna watu wamekaa tu na wauliza majina yao, Frank, John, Wakristo. Kwa nini hawajaenda kanisani? Unasema unajua kwa sababu gani? Hajafunuliwa. Na mambo ya mbinguni au mambo ya Mungu hayatokei kwa bahati mbaya. Hakuna siku hata moja Mungu alisema hivi, nitamani nifanye hivi ila kwa bahati mbaya nikafanya hivi. Kwa kila jambo na tendo la Mungu kuna makusudi. Kwa wakati unamwomba Mungu kitu akujibu na akakaa kimya, kuna makusudi pia. Si ndio? Wakati unamsogelea Mungu kwa spidi, kwa maombi ya mzigo, unaumimina moyo wako, angalau Mungu aseme na wewe kitu, alafu Mungu anakaa kimya. Mtu wa Mungu, kukaa kimya kwa Mungu ni majibu yako tayari. Amen. Amen. Sisi zamani wakati tunakuwa, ukiomba ruhusa kwa mzazi, naomba niende sehemu fulani, akikaa kimya, hii maana yake ni nini? Umekubaliwa. Naelewa vizuri? Umekubaliwa. Ila akisema hapana, hapana. Kwa hiyo mara zote unapoenda mbele za Mungu, Baba, katika jina la Yesu, moyoni mwangu una mzigo huu nauleta kwako, na shauku hii naleta kwako, natamani nione ukinifanyia moja mbili tatu. Hapo nashangaa mbingu zimekaa kimya. Mtu wa Mungu, tumia akili hii ya wazazi wangu mimi. Kama wazazi wako hawaamini, waamini wa kwangu. Walipokuwa wakinyamaza kimya nikienda sichapwi. Na mimi ili nionyeshe kama naelewa, naambia asante baba. Kwa sababu angekuja kubali angesema toka hapa, hamna kwenda, si ndio? Naambia asante baba, shangaa tu. Ah, chelewa uone. Sio mtu wa Mungu. Sikubali tayari. Kwa wewe, hii ni hekima nakupa. Hii ni hekima nakupa mtu wa Mungu. Mimi sijui nachoomba mbele za Mungu sijui. Lakini mara zote ukienda mbele za Mungu kuomba, kwanza usiende kwa mhemko. Ukienda mbele za Mungu kupeleka maombi yako, usiende kwa mhemko. Kwa kuna mavitu yamekuumiza huku ndani, ndio unaenda sasa kujieleza mbele za Mungu. Mungu haangalii hayo. Mungu anataka hoja. Sema hoja. Sema hoja. Sema hoja. Mwambie Baba, mimi katika pita pita zangu kwenye neno lako nimeona hiki, kwamba kuna mtu aliyekuja kwako akakulilia jambo fulani. Kwenye pita pita zangu kwenye neno lako, wakati nakagua kagua neno lako, nikampata mtu mmoja ambaye alikuwa na shida, lakini mtu alikuja akakulilia wewe, lakini majibu yake huko mwishoni ulimtendeaga. Na mimi nakuja kwako, langu ni hili, na mimi kama ulivyomtendea yule, hata mimi utanitendea. Sasa kwa Mungu hatupati majibu eti mpaka usikie sauti ikisema, haya mimi Mungu nimesikia, wewe nende kwa amani. Ndio utakusema hivi, wow, Mungu amenijibu. Petro anasema hivi, amani ya Kristo na iamue wapi? Mioyoni mwenu. Kwa hiyo unapoomba jambo mbele za Mungu, Baba, Frank kaja, nimemuona Frank kaniambia ananipenda, lakini mimi Mungu sijamuona bado, ila moyoni mwangu na amani. Kama Mungu hajaweka majuto wala hasira yake ndani yako, mwendee Frank, mwambie Frank, nimekubali. Sasa kazi kwako, wazazi wangu wale pale wafuate. Sasa wewe utabaki single kwa sababu unakomaa. Sema nami Bwana. Mungu kama sio Frank useme nami. Wapi ulisikia Mungu akisema na mtu kwa habari ya mume na mke? Na leo hizi hekima najibu majibu ya watu hapo. Sasa nisema mara zote Mungu akitaka kujibu anatuma mtu wake, si ndio? Sijakupa neno la Mungu bado. Hapa nakusaidia baadhi ya hekima kadhaa. Amen. Sasa biashara hii baba nataka niifanye na mtaji nimeshapata, lakini sijajua nikafanyie wapi. Fahamu, sijui nikafanyie wapi. Ila mimi natoka hapa kwa imani, naenda kutafuta. Nitakapopata kibali moyoni mwangu, mimi najua Mungu amenijibu. Mungu naye ana akili. Mungu hawezi kukukosesha amani, kukupa amani sehemu ambayo anajua si sahihi. Wakati wa kutoka ulimwambia hivi, mimi sijui wapi ni sahihi, ila mimi naenda. Patakaponipa amani, najua wewe umenipa. Kwa hiyo unapokuwa unaenda, ukifika sehemu amani Kigoma hajakupa. Kwa sababu sio sehemu utaenda utapata amani. Ila ukifika sehemu ukaangalia frame, kaangalia eneo, ukasema kwa biashara yangu ile ya viatu nikiweka hapa nitauza. Au na siku muone amani. Wewe kuwa mjanja sasa, rudi huku weka loki kama mimi niliweka loki kwa wazazi wangu. Mama asante, baba asante kwa ruhusa. Hajanijibu. Kwa hiyo nasema asante ili kama anakosea, kama hajataka asemeje? Asante yani hamna kwenda. Kwa hiyo weka loki kwenye ombi lako. Kimbia kwa Mungu, mwambie Baba nashukuru kwa sababu katika pita pita zangu nilipofika pale moyoni mwangu nilijawa na amani. Sasa hii ni ishara kwamba umenikubalia na ianza biashara yangu. Mtu wa Mungu, hapo umeshamuingiza Mungu kwenye uwajibikaji wa lazima. Hata kama Mungu alikuwa anataka kukusaidia kwenye eneo hilo, kwa sababu ulimuendea mwanzoni na ukaona ukamwendea tena, Mungu anasemaje? Mungu hata kama alikuwa sipendi, ila imani yake kwangu juu ya ile eneo ameshaiweka. Kwa hiyo na mimi simwangushi na kuwa naye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambao umepata hii neema ya kuja hapa leo, niamini mimi, ukiondoka bila kitu umeyataka. Umeyataka kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ninalo neno, mimi Nabii Dennis, nalo neno la kuvusha hapo ulipokwama. Hebu funga macho yako, funga macho yako. Alafu ule mkwamo wako hebu uvute uje mbele yako hapa. Najua kama kuna mkwamo hapa, usijifanye kama eti wewe kwenye mkwamo wote. Sasa kuna jambo fulani nalihitaji, mbona silipati? Kuna jambo fulani naliomba mbele za Mungu, mbona silipati? Kuna issue hii na hii namletea, nataka Mungu aseme na mimi, mbona sioni bado? Sasa nikisha kuja mbele yako hilo jambo limekuja, livute hata kama yako 10, yavute yale mambo yako ambayo natamani Mungu akusaidie uyafanye, yavute. Kama ni tabia fulani natamani Mungu akusaidie uiache, ivute hiyo tabia ije mbele yako. Kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni familia, kama ni chochote, kivute hicho kitu kije mbele yako. Alafu kikisha kuja, kimekuja, Kimekuja eh? Kimekuja eh? Sasa niangalie mimi. Niangalie sasa mimi. Mimi unayeniona mimi. Sawa eh? Mimi nina majibu na hicho. Amen. Nina majibu na hicho. Na nasema hivi kwa 100% kwa uhakika kwamba mimi baada ya kumaliza kufundisha hapa sasa hivi, kama ukiondoka ulivyokuja ni wewe umeyataka, ila mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Amen. Kwa sababu nachokifanya nitakupa siri za kusaidia. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umemtuma mtumishi wako alete majibu ya maswali yangu, alete maombi yale ambayo nimekuwa nikitamani kuyaomba kwako. Kuanzia leo, hatua zangu za maombi zinaongezeka. Hatua zangu za kukujua, za kukujua, za kukujua, za kukujua, za kukujua zinaongezeka katika jina la Yesu. Nampokea mtumishi wako, nampokea mtumishi wako na neema iliyoko juu yake, na neema iliyoko juu yake katika jina la Yesu. Amen. Sasa unaweza keti na uchukue dayari yako sasa kwa ajili ya kazi. Lawrence, mic yangu bado haija.